Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amevifanya ni pamoja na kugawa msaada kwa watu ambao ni wa hali ya chini. Sasa leo alikuwa Mbagala Zakhem ambapo ameweza kugawa chakula na vitu tofauti tofauti kwa watu ambao hawajiwezi na ambao wako katika hali duni. Pia kitu kingine kikubwa ambacho ameweza kukifanya leo Harmonize, ameweza kumtambulisha baba yake mzazi mbele za watu. Ujue ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Sasa mbali na kuhusishwa na tuhuma za kutumia bangi na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jana Harmonize ameweza kuwasili katika kituo cha polisi ili kuweza kusikiliza tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili. Na kwa taarifa ambazo tumezipata za chini ya carpet, design kama Harmonize amekutwa hana hatia. Hivyo aliweza kupata kibali cha kuikaribisha EP yake mpya aliyoipa jina la Afro Bongo. Na nukuu maneno ya Harmonize, amesema kuwa anafanya hivi kwa sababu ya kutoa sadaka. Kuwa binadamu kuzaliwa bila kiungo fulani ama kupoteza kiungo wakati ulikuwa mzima ni makusudi ya Mungu na ana kila sababu ya wewe kuwa hivyo, ila sio wakati wa kulalamika na kukata tamaa ya maisha kwamba umenyimwa na hautoweza tena kuishi. Hii si mara yake ya kwanza ya kufanya hivi, lakini hii imekuwa maalum kwa ajili ya kuileta rasmi Afro Bongo ambayo ndani yake kuna mastaa kama Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy Glam. Sasa mimi nataka utoe neno moja tu kwa mtu mzima Harmonize ambaye amekuwa akiendelea kutoa misaada sio tu ndani ya nchi ya Tanzania, bali amekuwa akifanya hivi hata nje ya nchi ya Tanzania. Tulimuona alipofika kule Ghana, South Africa, aliweza pia kutoa misaada kama ambavyo ameweza kufanya ndani ya nchi ya Tanzania. Dondosha komenti yako hapo chini, ila usisahau kusubscribe na kutano notification ili kuwa wa kwanza kupata zile update zote ambazo zinaendelea kupomp up.